Info Channel. Subscribe now.
La ukaweka ra, hapo hakuna ufasaha wa lugha. Umetamka maneno, yale maneno uliyoyachukua yanasadifu au yanaleta maana uliokusudia. Ulitaka kusema waathirika ukasema wahanga. Ulitaka kusema wahanga ukasema waathirika. Ulitaka kusema ajali ukasema ajali. Maanake ni kwamba kazi yako itapoteza nini? Itapoteza sifa. Kwani lazima utafsiri kwa ufasaha na usahihi kazi utakayofanya. Lakini katika kuzingatia ufasaha na usahihi wa kazi uliyofanya, ni lazima udumishe maudhui ya matini chanzi. Ni lazima udumishe maudhui ya matini chanzi. Nikisema hivyo ni nini? Inawezekana kazi ulioitafsiri maudhui yake wewe umeacha nyuma ukaendelea na jambo lako. Kwani lazima uhakikishe kwamba yale maudhui yaliyokusudiwa na mwandishi wa awali umeyadumisha. Umeyadumisha. Kama unataka kuelezea kwa mfano vitabu vya Shaaban Robert masuala mbalimbali ya kijamii, basi hakikisha yale maudhui yake ambayo yalijikita kwenye utamaduni wa Mswahili hayajakengeushwa. Lakini jambo la pili katika kipengele hicho ni usahihi na ufananivu wakati unapoendeleza kazi. Unapoendeleza ile kazi, unapoendelea kuitafsiri, basi kuwepo na usahihi pamoja na ufananivu. Sio hapa umesema vile, pale umesema vile, pale umegeuka, ulichokisema mwanzo umesahau, kutakuwa hakuna ufananivu. Na kipengele hicho cha pili kina alama 40. Kipengele hicho ambacho kinazingatia ufasaha na usahihi kina alama 40. Kipengele cha tatu na cha mwisho ni mtindo na uelezaji wa jambo kwa kuzingatia ufasaha. Hapo kuna alama 30. Na hapa ni matumizi ya lugha. Je, unaifahamu vizuri sarufi ya lugha ya Kiswahili ambayo ndio matini yako chanzi? Je, unafahamu vizuri sarufi ya lugha ya Kiarabu ambayo ndio matini yako lengwa? Kwa hiyo ni lazima uwe unafahamu sarufi hizi vizuri za lugha hizi mbili vizuri ili uweze kueleza jambo. Na lugha uitumie vizuri. Uitumie lugha vizuri. Hata mtu akisoma, akiona ule mshikamano wa mawazo yako, akiona ule utumiaji wako wa alama za uandishi, lakini akiona mtiririko wa maudhui yako yanavyotiririshwa na namna yalivyoshikamana na ujumbe uliobebwa kutoka kwenye aya moja kwenda aya nyingine, lakini namna ulivyobeba ule ujumbe wa awali, aweze kuona kwamba umefanya kazi nzuri. Lakini kazi yako isomeke vizuri, lakini pia tafsiri yako iwe na mvuto. Kuna mtu anatafsiri kazi, ukiisoma uhitaji kuisoma mara mbili, imepoteza mvuto. Kwa hiyo ni lazima uweke ubunifu wa kufanya kazi yako iwe na mvuto. Sisemi ukiweka mvuto basi ubebe maneno mengine uache ile matini chanzi, la hasha. Uweke mvuto kwa kutumia matini ile ile chanzi kwa kuweza kuweka ubunifu na kazi yako iwe nzuri. Kwa hiyo kwa kuzingatia vigezo hivi vitatu, kigezo cha kwanza alama 30, kigezo cha pili alama 40, kigezo cha tatu alama 30, utakuwa umepata alama 100. Kwa hiyo kigezo cha kwanza kinajikita kwenye umuhimu wa kazi iliyotafsiriwa. Kigezo cha pili ni ufasaha na usahihi wa kazi iliyotafsiriwa, na kigezo cha tatu ni mtindo na uelezaji wa jambo kwa kufuata mtiririko unaokubalika. Ukizingatia haya, utakuwa umeingia kwenye hii tuzo ya Sheikh Hamadi na kuweza kushinda tuzo hiyo. Kwa hiyo Baraza la Kiswahili la Taifa linatoa wito kwa watu wote wenye sifa, iwe ni taasisi, iwe ni kituo cha utafiti, iwe ni idara za chuo kikuu, iwe ni mtu binafsi ambaye ana utaalamu katika Kiswahili na Kiarabu, tafadhalini sana ashiriki katika tuzo hii. Itakuwa ni jambo la ajabu na jambo la aibu kwa tuzo hii kutangazwa kwa mara ya kwanza alafu tukashindwa kujitokeza kwa ajili ya kushindania tuzo hii. Tujitokeze, tushindanie tuzo hii na hatimaye irudi nyumbani.
Na niwahakikishie tu, atakayeshinda hata baraza litampa zawadi nyingine tena, kwa sababu atakuwa amejenga heshima ya kuitangaza lugha yetu vizuri kimataifa. Kwa hiyo vijana, watu wenye taaluma ya tafsiri wajitokeze katika kuchangamkia tuzo hii. Na kama nilivyowaambia, mimi nimeeleza kwa muhtasari, lakini ili waweze kupata taarifa zote kuhusiana na tuzo hii, ninarudia, waingie kwenye mtandao wa www.hta.qa kwa herufi ndogo zote mkato en. Ukiingia pale utakuta sifa zote za kushiriki na utaweza kupakua hiyo fomu na kuijaza na kisha ukashiriki katika tuzo hii. Asanteni. Kwa mwenye swali anaweza akaniuliza. La ukaweka raha, hapo hakuna ufasaha wa lugha. Umetamka maneno, yale maneno uliyoyachukua yanasadifu au yanaleta maana uliyokusudia. Ulitaka kusema waathirika ukasema wahanga. Ulitaka kusema wahanga ukasema waathirika. Ulitaka kusema ajali ukasema ajali. Maanake ni kwamba kazi yako itapoteza nini? Itapoteza sifa. Kwani lazima utafsiri kwa ufasaha na usahihi kazi utakayofanya. Lakini katika kuzingatia ufasaha na usahihi wa kazi uliyofanya, ni lazima udumishe maudhui ya matini chanzi. Ni lazima udumishe maudhui ya matini chanzi. Nikisema hivyo ni nini? Inawezekana kazi ulioitafsiri maudhui yake wewe umeacha nyuma ukaendelea na jambo lako. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba yale maudhui yaliyokusudiwa na mwandishi wa awali umeyadumisha. Umeyadumisha. Kama unataka kuelezea kwa mfano vitabu vya Shaaban Robert masuala mbalimbali ya kijamii, basi hakikisha yale maudhui yake ambayo yalijikita kwenye utamaduni wa Mswahili hayajakengeushwa. Lakini jambo la pili katika kipengele hicho ni usahihi na ufananivu wakati unapoendeleza kazi. Unapoendeleza ile kazi, unapoendelea kuitafsiri, basi kuwepo na usahihi pamoja na ufananivu. Sio hapa umesema vile, pale umesema vile, pale umegeuka, ulichokisema mwanzo umesahau, kutakuwa hakuna ufananivu. Na kipengele hicho cha pili kina alama 40. Kipengele hicho ambacho kinazingatia ufasaha na usahihi kina alama 40. Kipengele cha tatu na cha mwisho ni mtindo na uelezaji wa jambo kwa kuzingatia ufasaha. Hapo kuna alama 30. Na hapa ni matumizi ya lugha. Je, unaifahamu vizuri sarufi ya lugha ya Kiswahili ambayo ndio matini yako chanzi? Je, unafahamu vizuri sarufi ya lugha ya Kiarabu ambayo ndio matini yako lengwa? Kwa hiyo ni lazima uwe unafahamu sarufi hizi vizuri za lugha hizi mbili vizuri ili uweze kueleza jambo. Na lugha uitumie vizuri. Uitumie lugha vizuri. Hata mtu akisoma, akiona ule mshikamano wa mawazo yako, akiona ule utumiaji wako wa alama za uandishi, lakini akiona mtiririko wa maudhui yako yanavyotiririshwa na namna yalivyoshikamana na ujumbe uliobebwa kutoka kwenye aya moja kwenda aya nyingine, lakini namna umebeba ule ujumbe wa awali, aweze kuona kwamba umefanya kazi nzuri. Lakini kazi yako isomeke vizuri, lakini pia tafsiri yako iwe na mvuto. Kuna mtu anatafsiri kazi, ukiisoma uhitaji kuisoma mara mbili, imepoteza mvuto. Kwa hiyo ni lazima uweke ubunifu wa kufanya kazi yako iwe na mvuto. Sisemi ukiweka mvuto basi ubebe maneno mengine uache ile matini chanzi, la hasha. Uweke mvuto kwa kutumia matini ile ile chanzi kwa kuweza kuweka ubunifu na kazi yako iwe nzuri. Kwa hiyo kwa kuzingatia vigezo hivi vitatu, kigezo cha kwanza alama 30, kigezo cha pili alama 40, kigezo cha tatu alama 30, utakuwa umepata alama 100. Kwa hiyo kigezo cha kwanza kinajikita kwenye umuhimu wa kazi iliyotafsiriwa. Kigezo cha pili ni ufasaha na usahihi Wa kazi iliyotafsiriwa, na kigezo cha tatu ni mtindo na uelezaji wa jambo kwa kufuata mtiririko unaokubalika. Ukizingatia haya, utakuwa umeingia kwenye hii tuzo ya Sheikh Hamadi na kuweza kushinda tuzo hiyo. Kwa hiyo Baraza la Kiswahili la Taifa linatoa wito kwa watu wote wenye sifa, iwe ni taasisi, iwe ni kituo cha utafiti, iwe ni idara za chuo kikuu, iwe ni mtu binafsi ambaye ana utaalamu katika Kiswahili na Kiarabu, tafadhalini sana ashiriki katika tuzo hii. Itakuwa ni jambo la ajabu na jambo la aibu kwa tuzo hii kutangazwa kwa mara ya kwanza alafu tukashindwa kujitokeza kwa ajili ya kushindania tuzo hii. Tujitokeze, tushindanie tuzo hii na hatimaye irudi nyumbani. Na niwahakikishie tu, atakayeshinda hata baraza litampa zawadi nyingine tena, kwa sababu atakuwa amejenga heshima ya kuitangaza lugha yetu vizuri kimataifa. Kwa hiyo vijana, watu wenye taaluma ya tafsiri wajitokeze katika kuchangamkia tuzo hii. Na kama nilivyowaambia, mimi nimeeleza kwa muhtasari, lakini ili waweze kupata taarifa zote kuhusiana na tuzo hii, ninarudia, waingie kwenye mtandao wa www.hta.qa kwa herufi ndogo zote mkato en. Ukiingia pale utakuta sifa zote za kushiriki na utaweza kupakua hiyo fomu na kuijaza na kisha ukashiriki katika tuzo hii. Asanteni. Kwa mwenye swali anaweza akaniuliza.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.